A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu ambazo malengo yake hasa ni kupeana maarifa kuhusu dini yetu ya Uislamu. Katika video hii insha Allahu Taala tutakwenda kuangalia sababu kuu zinazowafanya watu wapatwe na matatizo katika biashara zao, katika nafsi zao na katika vile ambavyo vinawazunguka. Sababu hizi tutakazokwenda kuzitaja hauwezi kuambiwa na mganga wa aina yeyote. Mganga hodari wa kupiga ramli, kuhani hodari katika ukuhani wake, sababu hizi hawezi kukutajia. Maana waganga wamegawanyika katika makundi mawili kwa sasa, na nikizungumzia waganga simaanishi wale madaktari wa hospitali, na maanisha ni wale tunaowaita wataalamu. Mganga wa mwanzo ni yule afungae kilinge ambacho utakuta kina pembe, kina vitambaa vya rangi rangi, nyeupe, nyeusi, nyekundu. Alafu wa pili ni yule ambaye tunaye msikitini, tunaswali naye, na huenda ikawa pia tunamuita shekhe, tunaita uganga wa vitabu. Hawa wote wawili ni mahodari wa kupiga ramli. Katika baadhi ya video tulizozitanguliza tulikuwa tukionyesha ramli zinazofanywa na wasomi, ambapo hatari ya kwenda kwa mpiga ramli ili akutatulie matatizo yako ni swala yako kutokubaliwa kwa muda wa siku 40 kwa siku moja utakayokwenda, tena mara moja. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man ata arrafan au kahina fasaalahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 yauma. Sasa hawa waganga ukienda kwao, kwa wale mahodari ambao ukifika kwao wanatumia nyakati kujua matatizo yako, sababu hizi hawawezi kukutajia, na insha Allah tutakuja pia kuchambua kuhusu hizi nyakati, uongo wake ni upi na ukweli wake ni upi. Katika kutatua matatizo ya mtu, ndugu yangu mtazamaji, kama utakuwa wewe umesimama sehemu ya kutatua matatizo ya watu, basi pia unisikilize vizuri. Ukitaka kutatua matatizo ya mtu, kwanza unaanza na nafsi yake mwenyewe kabla hujaangalia nafsi ya nje. Yaani tunaangalia kwanza sababu za ndani zilizosababisha matatizo ya kwa huyu mtu kumkuta, kabla hatujaangalia sababu zilizosababishwa nje. Na mara nyingi Mtu kushuka katika uchumi, mathalan biashara zake kwenda ovyo au mipango yake kuharibika, mara nyingi husababishwa na nafsi yake mwenyewe, ambapo katika ramli zinazopigwa huwa haziangalii sababu ya kiini cha ndani, zinaangalia sababu ya kiini cha nje. Na ndio utaona mtu ana biashara yake, anatafuta kila aina ya dawa biashara yake iende vizuri, lakini biashara yake bado haikai vizuri. Taambiwa umefanyiwa uchawi, umefanyiwa hasadi. Kwa anapewa dawa za hasadi pengine au za uchawi pengine, kumbe tatizo ni yeye mwenyewe. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'anul Karim, katika sura ya 42 aya 30, Suratu Shura, Allah anasema wama asabakum min musiba fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Hapa Allah anaonyesha sababu ya mwanzo mtu kupatwa na matatizo, jamii kukumbwa na misukosuko, jamii kushuka katika uchumi. Allah anaanza kueleza sababu ya mwanzo, wama asabakum min musiba, na lolote linalokupateni katika matatizo, fabima kasabat aidikum, basi ni kwa yale iliyochuma mikono yenu. Yaani maana yake nini? Maana yake matatizo ambayo yanawakuta watu mara nyingi, watu wenyewe ndio sababu ya kutokea matatizo hayo. Wayafu an kathir, na Mwenyezi Mungu husamehe mengi tu, huyaacha mengi. Kwa hiyo una mali, una biashara, je, unatoa sadaka kuwahudumia wale walioko chini yako? Maana kama una mali ujue manake wewe ni mlezi tayari wa jamii yako, walioko chini yako wanakutazama wewe, na sharia ya kutaka uwasaidie. Watoa zaka, watoa sadaka. Je, una unyenyekevu? Au kwa sababu Allah amekunyanyua kidogo, kwa walioko chini yako unawadharau, una jeuri, una kiburi? Sasa inawezekana ikawa kutotoa zaka au kutotoa sadaka, kuwaangalia wale walioko chini yako na kuwahurumia. Lakini pia inawezekana ikawa kiburi ulichokipata kwa sababu ya hicho Allah alichokupa, au pengine jeuri ndio inasababisha uporomoke katika biashara zako. Ndilo jambo linalosababisha mipango yako iharibike. Kwa tatizo likitokea, kwanza nafsi yako ndiyo ya mwanzo kusababisha tatizo hilo litokee, kabla kuangalia nani ananifanyia hasadi, ni nani ananifanyia uchawi katika mambo yangu. Kwanza irejee nafsi yako. Sababu hii hauwezi kuambiwa na mganga wa aina yoyote kwamba bwana, wewe sasa hivi yaonyesha unampinga Mwenyezi Mungu na ndiyo maana biashara yako inateremka. Ramli hii kwa mganga wa aina yoyote hakuna. Umeanza kupatwa na misukosuko au maradhi, Kwanza irejee nafsi yako, hivi mimi niko karibu na Mwenyezi Mungu au nimemkimbia Allah? Inawezekana kuacha kwako ibada, inawezekana kuwa kwako mbali na Allah ndio sababu ya wewe kupata maradhi. Lakini ramli hiyo utaikuta wapi? Huwezi kuambiwa na mganga wa aina yoyote ya kwamba bwana, moja ya sababu wewe kupata maradhi ni kwa sababu humwabudu Mwenyezi Mungu, umemkimbia Mwenyezi Mungu. Hauwezi kuambiwa hivyo. Katika kanuni ya mitume alayhi salatu wassalam, walikuwa wakipatwa na matatizo, jambo la mwanzo wanazirejea nafsi zao, wanatubu na wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Manabii ambao Mwenyezi Mungu kawakinga na machafu, kwa sababu inawezekana yeye mwenyewe ndiye aliyesababisha hilo litokee. Lakini leo ukienda kwa kuhani au mpiga bao au mchoraji choraji kukutatulia kutafuta sababu ya matatizo yako, anachokwambia yeye ni kwamba umehusudiwa, umefanywa uchawi. Hapo ndo kamaliza. Kwa hiyo moja ya sababu Allah anasema wama asabakum min musiba fabima kasabat aidikum, matatizo ambayo yanatupata sisi ni kwa sababu ya yale ambayo mikono yetu imechuma, maaswi. Wayafu an kathir, na Allah twamuudhi sana, lakini anasamehe. Tena ndugu yangu mtazamaji, ukiona uko mbali na Allah, una jeuri, una kiburi, una dharau, hauwasaidii walioko chini yako, ukiona upo katika hali hii alafu unaanza kudrop, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala anakuita, kwa sababu unakoenda unaenda kupotea. Anakuita kwa staili ya kukutahini. Na dunia ni nyumba ya mitihani. Katika Suratu Dahar, Allahu subhanahu wa ta'ala anasema inna khalaqnakum, anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, hakika sisi tumemuumba mtu kwa mbegu iliyochanganyika, yaani mbegu ya baba na ya mama, nabtalihi, tumfanyie mtihani. Bas kwata wama khalaqtul jinna wal insa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na hatukuomba majini na watu ili waniabudu. Allah anasema sikuwaumba majini na watu ili waniabudu mimi. Ibada ni katika mtihani. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza kuu inayosababisha watu waharibikiwe katika mambo yao. Unaweza ukamaliza kuku, ukachinja mbuzi, wachinjia majini au kumpa mganga ale na familia yake, alafu matatizo unaona yanazidi kuongezeka. Kumbe tu uko mbali na Mwenyezi Mungu na unaendelea kuwa mbali, kwa sababu kila ukienda kule unazidi kuwa mbali na Allah. Halafu sasa kuna la pili. La pili, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 57 aya ya 22, Suratul Hadid, anasema ma asaba min musiba, ma asaba min musiba, Hautokei msiba wowote, hakutokei matatizo yoyote, fil ardhi, katika ardhi, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu nyinyi wenyewe, illa fi kitabi min qabli an nabraaha, isipokuwa kabla ya kutokea huo msiba tulishaandika ya kwamba msiba huo utakuja kutokea, ya kwamba matatizo hayo yatakuja kutokea. Wadhalika inna dhalika ala Allahi yasir. Allah anasema na hakika hilo juu ya Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi kabisa. Kwa hiyo kumbe pia tunaweza tukapatwa na matatizo si kwa sababu tuko mbali na Allah, si kwa sababu tunamwasi Allah, wala si kwa kuhusudiwa au kufanyiwa ubaya na watu, bali ni Allah tu mwenyewe ameamua kututahini ili kutupima imani zetu. Hivi wanadhani watu wataachwa tu hivi hivi wasitahiniwe kwa kuwa wanasema wameamini? Allah anasema katika Qur'anul Karim. Kwa kutahiniwa kwa vyovyote maadamu upo katika ardhi hii ni jambo lisiloepukika. Lakini je, ni mganga gani ukimuendea katika matatizo yako atakwambia hili ni Mwenyezi Mungu tu ameamua kukutahini? Wapi? Hili ni yeye Allah tu mwenyewe ameamua kutahini tu. Biashara hii kuporomoka ni Allah tu, kwa sababu yeye ndo alikupa na sasa anaamua mwenyewe kuchukua. Mganga nani atakaye kwambia hivyo? Wawe ni hawa wanaojifanya ni waganga wa vitabu au ni wale walioweka vilinge? Kikubwa atakwambia umehusudiwa, umefanyiwa uchawi, umerogwa, umetumiwa jini. Hayo ndio macho ya wapiga ramli na makuhani yanavyoona. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'anul Karim anatuambia mnaweza mkapatwa na matatizo kwa sababu yenu nyinyi wenyewe, mnaniasi, ndio mimi nakupeni matatizo ili mrejee. Lakini pia nikiamua na watahini tu ili kupima kiwango cha imani yenu, mko madhubuti sawasawa. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, unapopatwa na tatizo, jambo la mwanzo kabla hujaangalia sehemu ya pili, au wewe ambaye wajifanya ni hodari wa kutibu watu matatizo yao, kitu cha mwanzo mtu akikujia, kwanza mrejesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ulete istighfari na utubie kwa Allah. Huenda ikawa kuna kosa umelifanya. Hata kama utajihisi mimi mbona najitahidi katika ibadati. Naam, wajitahidi. Kwenye kujitahidi maanake kuna kupatia na kukosea. Laala huenda kuna mambo ulimfanyia Mwenyezi Mungu bila kujua. Kwa hiyo Allah kutokana na athari ya yale uliyoyafanya ndio unajisi una drop au unapatwa na matatizo. Kwa sababu ukinywa sumu kwa kukusudia utakufa, kwa sababu athari ya sumu ni kuua biidhnillah. Lakini pia ukinywa katika hali huja kusudia, ni bahati mbaya, pia utakufa, kwa sababu athari ya sumu ni kuua biidhnillah. Vivyo hivyo athari ya madhambi Allahu subhanahu wa ta'ala ni kutujaribu. Unapofanya dhambi, kuna madhambi yanazuia dua zisifike kwa Allah. Mfano kula haramu, unaomba dua ikubaliwe, kumbe ni kwa sababu ya haramu ulioila. Kuna madhambi yanasababisha mabalaa. Kwa hiyo hata kama pengine hukukusudia ilikuwa ni bahati mbaya, lakini athari ya lile ulilolifanya basi linakuwa halina budi likukute. Kwa hiyo ni lazima utubie, unyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu umuombe Mwenyezi Mungu akurejeshee na akuwekee mipango yako sawa. Hilo ndio jambo la mwanzo. Lakini utakwenda utatajua matatizo, kumbe ni kinyume kabisa na hivyo. Sitaki nikuchoshe. Kama hauja subscribe, basi subscribe na ubofya alama ya kengele ili kusudi video inayokuja uweze kuipata kwa muda muwafaka. Allah akipenda, insha Allahu taala, kama tutakuwa na muda mzuri, nataka tuje tuangalie wale wanaotumia saa kutatua matatizo. Je, ndani yake urongo wake ni upi na ukweli wake ni upi? Khairul kalam ma qalla wa dalla. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.